Leo tuko hapa CBE jijini Dodoma kuwakutanisha wadau wa sekta ya elimu ili waweze kupitia mitaala iliyo kwenye cluster hii ya elimu na kuweza kutoa comments zao ambazo tutazitumia katika kuboresha mitaala yetu ya ualimu. Kama tunavyofahamu, zoezi la uboreshaji wa mitaala ni zoezi shirikishi. Tulianza kuwashirikisha wadau wa kwanza kabisa walimu wetu kuja na mitaala mipya. Sasa hii ni level ya pili ya ushirikishwaji. Lengo ni kuwashirikisha zaidi wadau kutoka nje kuja kupitia na kuona kuangalia hii mitaala inakidhi kwa kiwango gani mahitaji ya soko, kuweka comments ambazo zitaifanya mitaala hii ijibu zaidi mahitaji ya soko.
Kwanza tulifanya kwa wadau wa ndani kule kule SUA, na sasa tumekuja kwa wadau wa nje. Maanake tuna zile shahada mbalimbali za kubwa ni zile za kutoa walimu wa sayansi. Sasa tumeona kwamba tukija kwa wadau wataweza kutusaidia kuweza kuziboresha zile shahada zetu. Unajua sisi tuko pale tunatoa shahada, lakini wadau ndio wanaweza wakajua huku nje soko linataka mtu wa namna gani. Kwa hiyo tumeamua kwamba tuje huku tuweze kuiboresha hii ni kupata maoni ya wadau na hivyo tuweze kuboresha mitaala yetu. Kwa hiyo tunategemea kabisa tukipata maoni mengine hasa kwa wadau wa kutoka nje wa kwenye soko huku wataweza kutusaidia ili tuweze kuiboresha vizuri mitaala yetu.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia hii mitaala mipya ya elimu. Nilichojifunza leo kuwa jamii kama jamii au wanachuo waliopo vyuoni wajue kuwa yani wanavyosoma elimu wanayoipata hii isiwe ni elimu ya kwenye madaftari, iwe yani ya kupractice. Topic fulani wanayosoma asisome kwa sababu tu anataka kujibu mtihani ili afaulu apate 100. Inatakiwa asome kile kitu ili baada ya kugraduate asije kukaa mtaani tu kutegemea apate ajira.
Hakuna mtaala wenye tija ambao hauangalii soko la ajira linahitaji nini, na hakuna mtaala wenye tija ambao hauwezi kumjengea mwanafunzi weledi, competence ambayo soko la ajira inalihitaji au jamii inakihitaji kile kitu kutoka katika mtaala husika. Kwa hiyo niwapongeze SUA kwa kufuata huu mfumo wa ushirikishaji wa mawazo ya wadau. Nadhani ni kitu very positive. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo.
Mitaala sisi tulikuwa tunaitumia ilikuwa zaidi ya kinadharia, ilikuwa ni nadharia zaidi, lakini leo hii ukiangalia mitaala inazungumzia zaidi kuboresha competence, ujuzi na uwezo wa vijana. Mpaka sasa hivi vijana ambao wanakuwa wanamaliza vyuo vikuu utakuta kwamba wanalalamika au wadau wa ajira wanalalamika kwamba hawana ujuzi, hawana nini, lakini mabadiliko ambayo sasa hivi yapo kwenye hii curriculum au katika hii mabadiliko ya mitaala inaonyesha dhahiri kwamba vijana tutakaowatoa au watakaotokana na mabadiliko haya wanaweza wakaajirika, wakaweza kujiajiri na pia hata kuwaajiri watu wengine.